Mimi huwa ni mkorofi na mkali sana sehemu ambapo hakufanyiki kazi vizuri. Si dhambi na wala si uhaini na wala si aibu sehemu ambapo wanafanya vizuri kwa wapongeza waziwazi. Tanga UWASA mnafanya kazi kubwa na nzuri sana. Wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani bwana. Hakuna janja janja hapa. Ukizaa mtoto anafanya vizuri, kama mzazi jukumu lako ni kumwombea dua na kumpa ushirikiano. Si tutawapa ushirikiano kuhakikisha mradi unakamilika kwa wakati. Nataka niwaambie wananchi ambao wamehudhuria hapa, mradi wa maji una sehemu kuu tatu ama sehemu kuu nne. Ya kwanza, chanzo cha maji kwa maana ya intake. Hapa mna chanzo cha maji kwa maana ya mto Zigi tunaotumia. Lakini eneo la pili tunasema tuna kitu kinachoitwa water treatment plant. Yaani ni mtambo wa kutibu maji. Wananchi wanatakiwa wapate maji, lakini lazima maji yawe safi, lazima yawe salama na lazima yawe na ubora. Sasa katika eneo hili la pili ambalo leo tumekuja hapa kuzindua kwa maana ya mradi uanze, bado hatujaweka jiwe la msingi. Nini maana yake? Kwamba hii water treatment plant ina miaka 40 na uwezo wake wa kuzalisha maji ni lita milioni 30 kwa siku. Lakini eneo la jiji la Tanga mahitaji yake ni makubwa, hususan maeneo ya pembezoni. Na sasa hivi Tanga UWASA tumewapa majukumu makubwa, mnakwenda kuyapeleka maji na yamekushafika Muheza, kubwa kuongeza extension. Sasa tunaona kwa kuwa huu ni uhitaji mkubwa na tunaona uwekezaji unaofanywa katika jiji hili la Tanga kwa maana ya ujenzi wa bomba la mafuta, na eneo la Tanga ni eneo la viwanda, swala la maji lisiwe kikwazo. Ndio maana tunapongeza waziwazi mamlaka ya maji na watendaji wake wa Tanga UWASA kubuni hili wazo la kuhakikisha kwamba wanaongeza uzalishaji ili wanajiji la Tanga na maeneo ya pembezoni ikiwemo Muheza na Mkinga yake kupata maji safi na salama. Sio jambo jepesi, jipigieni makofi mengi sana. Mtambo huu pamoja na muda mrefu zaidi ya miaka 40 tunakwenda kuukarabati. Tunakwenda kuwa na mtambo wa kisasa. Lakini si kuwa tuna mtambo wa kisasa, tunakwenda kuongeza upanuzi kwa maana ya uzalishaji wa maji. Tunatoka sasa lita milioni 30 kwa siku, tunakwenda kuzalisha lita milioni 45. Piga makofi mengi sana kwa ndugu zetu wa Tanga UWASA. Ni mtambo mkubwa ambao utaweza kuzalisha maji mengi. Nini maana yake? Tunaongeza uzalishaji ili maeneo ya jiji la Tanga na maeneo ya pembezoni maji yawe bwerere. Ilani ya Chama cha Mapinduzi maana yake hapa inatekelezeka kwa vitendo. Tusiukwamishe, twendeni tukautekeleze kwa mujibu wa muda ambao tumejiwekea wa miezi 15. Inawezekana. Twendeni tukautekeleze mradi huu. Kila mwenye nafasi ya kuusimamia, kila mwenye nafasi ya kuufuatilia mradi huu akatimize wajibu wake. Niwaombe sana, miradi yetu ya maji, jambo la kwanza linategemeana na usimamizi na ufuatiliaji. Mradi wa maji hausimamiwi ofisini kwa kuchezea kompyuta. Mradi wa maji unasimamiwa kwa kufuatilia field. Sina mashaka kwa timu hii ambayo mkurugenzi ametubainishia bayana. Niwaombe mkafanye kazi usiku na mchana. Hiyo ndio heshima ya wizara yetu ya maji katika kuhakikisha Watanzania wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Thubutu kwenda kukopa na kujiamini kwamba tunaenda kukopa kwa manufaa ya watu, huu ni jambo la uthubutu na naomba liigwe na watu wengine. Naomba niwapongeze sana sana sana. Tanga UWASA, this is very unique. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikuhakikishie ushirikiano wa serikali ya mkoa wa Tanga katika kusimamia miradi yote ya sekta ya maji yote na masuala mengine husika, ikiwemo masuala ya utunzaji wa vyanzo vya maji na masuala ya miundombinu ya maji. Mheshimiwa, Kuna jambo lilikuwa linasema hapa na watu wa Tanga UWASA wakati wanagaragara hapo, wamesema kila tone la maji lina thamani. Sasa mheshimiwa, kwa ridhaa yako naomba nikuambie kwamba kwenye mkoa wa Tanga tutakapokuwa tunazungumzia masuala ya maji, kauli mbiu yetu itakuwa mkoa wa Tanga, kila tone la maji lina thamani.
Mamlaka zote sasa ziige mfano huu ulioonyeshwa na Tanga UWASA, kwa sababu inawezekana na wenyewe pia wafanye hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimefurahi sana pia kwamba katika mipango ambayo Tanga UWASA tunayo ni pamoja na kupeleka maji Mkinga. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili ni jambo la kupongezwa na sisi kama wizara pia tutawasupport ili maji haya yaweze kufika Mkinga haraka iwezekanavyo, sababu kule Mkinga hakuna vyanzo vingine vya maji. Naamini kama kuna jambo ambalo Mheshimiwa Waziri umekuwa ukilisemea sana, umekuwa ukilitolea sana maelekezo, ni watu wa Mkinga wapate maji ya kutoka Tanga mjini.